Njia nyingine ni wasailul i'lam, na hii ndio njia pana kabisa. Nasema al-Imam Ibn Baz, hadha al-ghazw yaqa biwasitati al-manahij ad-dirasiyya wa-thaqafati al-'amma wa wasail al-i'lam. Na njia hizi, njia za habari, za kupashana habari, simu, smartphone. Tazama hatari ya simu. Mpaka wanawazuoni wana maelekezo mengi sana kwa tuyajue. Usimpe mtoto wako simu ya smartphone kama una hakika huyu hawezi kuitumia katika misingi bora. Mkeo, kama una hakika hii smartphone hawezi kuitumia vizuri, usimruhusu, kwa sababu hizi simu ndio zinafanya kazi kubwa sasa hivi. Kwa upande mwingine, sisi as-salafiyun tumepiga vita sana matelevision, na kweli watu wamejitahidi kuyaacha kwamba kweli hayana faida, lakini watu wana simu sasa, smartphone, ambao huwezi kufananisha na television. So television kazi yake hasa ni habari tu, haina kazi nyingine. Nieleweke hapa. Kuna tunapata challenge, mnakataza huku lakini mna smartphone. Na hii kazi yake kubwa ni mawasiliano. Kupiga simu, kuwasiliana, kutuma message hivi, ndio kazi yake kubwa. Television upigi. Au kwenye television baada salamu alaykum, dada vipi hali? Kwa waweza ukatembea hii na simu kutwa nzima, hujasikia chochote. Wewe kipigwa imeita pia basi. Sasa wewe namna ya kule kuingia ukatafuta bando, ukafanya hivi, ukaingia huku, ukatazama vitu vya ovyo, sasa hapo umeiangamiza nafsi yako. Tofauti na television, na ukiweka tu maana yake ima kuna njia kingamuzi au kutafuta ma CD, masizo na usi. Basi. Sasa kama labakia tunaji screen alafu kwa flash utasikiliza Qur'ani, sawa. Au wewe una mtazamo tu wale mashehe kuonekana, wale kuonekana shekhe tu ile ya juzu. Sawa, wewe tazama hivyo. Sawa, wewe utaweza? Yaani ni hivyo tu umeweka mkakati nyumbani. Lakini ndio lengo la kwenda kununua flat screen ya inchi 18 ya 26. Ana sasa hivi yako yaenea pale sitting room nzima kuta limekaa. Watoto waogelea tu. Sasa kama umeruhusu kijanja janja, lakini kuna jambo la tazama, baba huyo utakisikia gari, badilisha badilisha. Kiingia, alaikum salaam, vipi, alhamdulillah. Umeweka sudesi. Na mama ana mipango vizuri na watoto wake. Wasailul i'lam, acha mchezo. Huu ulimwengu umebadilika wote kupitia hizi. Watu, hakuna mtu akujambua shona mshono huu, vaa hivi, nyoa hivi, suka nywele mtoto wa kiume. Hakuna mtu alazimishwa, fuga rasta, hakuna. Watu wameona wakakopi. Na ndio maana tizama, kabla haya ma TV, watu wazee wetu waliishi vipi na sisi tunaishi vipi na watoto wetu. Tizama tu utaona athari ya haya. Watu wameathirika sana. Watu wamekuwa wazinifu sana, na uzinifu tumejifundisha kupitia ma TV. Watoto wadogo leo wanaona kabisa pale mwanamke na mwanamume wanakumbatiana, wanabusiana kwenye tamthilia. Mtoto mwingine kama yuko na baba, ona labda atafumba macho, atageuka hivi. Kwa watoto wanaona, watu wanajifundisha namna ya kusaliti waume. Kuna michezo wanafanya namna tu ya kumsaliti mume, kumdanganya mume, kumficha mwanaume chini ya mvungu, kumtia kwenye dishi, kumtia kadha. Sasa lengo lake nini ya hivi vitu kwenye hii jamii? Wana miziki hao, amepiga na msalaba, mtoto anaona. Huyu kavaa katoboa sikio, mtoto anaona. Wallahi na kakaangu, mtoto wa shangazi yangu, anaambia mwenyewe. Na siku nyingine aswali kwenye msikiti wetu. Ambia bwana, uliozungumza leo mwanangu juzi aniuliza, baba wewe mbona uvae herini? Anambia mwanaume avae herini, mbona nimemuona nani kavaa herini? Anaambia mwenyewe Mnayosema ni mambo yana athari mbaya sana. Kwa kuona mtoto kuna kitu kinaingia, akiona anaingia, anaona kawaida mwanaume kuvaa herini, kuvaa cheni. Sasa leo wasanii wako kwenye majukwaa ima ya kisiasa, watu wanakwenda, mwingine kwenda pale wala amkubali, lakini ndio yumo mtu amepanda, watu wanaona. Wengine ndio wanawaleta, tuwashajua hii jamii hii yataka tu. Watu wanaathirika kwa kuona, watu wameiga. Msanii kasuka mtu, kuna mmoja mpaka alikuwa atia piko, msanii mmoja. Yaani unaona watu wametopeswa. Sababu mtoto akimwona mwanaume anatia amesuka, mwanaume amevaa herini, mtoto wa kiume anajifunza nini? Na ndio kwenye ma TV, kwenye kadha majumbani. Kwa hiyo vitu hivi vimeathiri sana. Kwa watu wakawathamini. Leo mtu anaona kufanya kazi nini? Ndio unaona kuna Bongo Star Search. Wakuta watoto watu 200 wanaingia, mtu ajifundisha, atafuta maisha, anaona maisha aimbe. Kwa wasanii wako wana thamani kubwa, wanamuziki. Wachezaji mpira wana thamani kubwa. Kwa ndio mkaona wana shauku, wengine wanaambia watu wafanye kazi, fanyeni kazi. Lakini kazi yake anakatika kiuno. Yaani wewe kazi yako unabana pua mwanaume, unaimba na ukatika kiuno, unajua una kazi kubwa sana. Yaani ndio kazi kubwa sana ya mtoto wa kiume kukatika kiuno na kuvaa cheni na kutoboa sikio na kusuka nywele. Muona ndio kazi sana, mpaka unaambia watu fanyeni kazi. Hapo ndio tulipofikishwa. Alafu kuna siku nyingine anavaa kanzu na kofia anafuturisha. Alafu mashehe wanakwenda pale kwenye iftari. Umeona? Mashehe pia nao brainwash pia wamepigwa, wamekuwa weupe. Kwa sababu kuna mpunga, huwezi kwenda bure, huwezi kumtoa shehe umpeleke pale na V8 yake alafu bure bure tu. Alafu akisema yani mimi nitoke huku mfuate ubwabwa tu hapa. Mimi mfuate ubwabwa tu, ubwabwa si nje tu. Wasailu i'lam na athari kubwa. Maredio. Na nyie mnajua, watu wazima mnafahamu, zamani kabla ya ma TV kulikuwa kuna zile Majestic. Watu wanakwenda kule Tanga kuna Majestic, watu wanatazama sinema huko. Na watizameni wale wahuni wa zamani walivyoathirika na Majestic. Wale watu wa Majestic kuna kwa sababu kuna wahuni. Kama yupo hapa mtu akanambia kweli kijana wasema kweli, mimi nilikuwa muhuni wa zamani. Watu wa Majestic. Watu ambao hawakuwa na ma TV, wazee wetu kina mama, nadharia zao zilikuwa zina nafuu sana. Mwanamke kukaa nyumbani akaletewa na baba vitu, baba akahangaika. Leo wanawake wote wametolewa majumbani. Na hakuna nadharia walioitumia pia katika nadharia kubwa kama nadharia ya mwanamke, ambayo hii ni mada maalum. Mpaka tukafundishwa mashuleni women empowerment. Mwanamke kaeko ndani, kafunikwa funikwa, kafanya hivi. Uislamu huo kwa vita. Mwanamke anaweza akiwezeshwa 50 by 50. Nyuma ya kila maendeleo kuna mwanamke. Hii misemo yote hii. Kwa hiyo watazameni wanawake. Sio kwenda sokoni ndio wanaouza masokoni. Mzee Awadhi, miaka 40 nyuma kuna mwanamke alikuwa enda sokoni? Huwezi kumkuta. Huwezi. Mama zetu, mtu hawezi kupita hapa pana wanaume akakatiza, hawezi. Leo watizameni, mtoto ametolewa haya maskuli kwenye morning talk, kwenye debate, kwenye discussion. Kuna mambo ya table manner. Mwalimu na wa kiume, mtoto wa kike anamsomesha hesabu. Hii 2 2 2 is equal to 2. Hapa x. Au sio? Rahisi, mnaona kawaida tu. Katika njia nyingine ndio at-tansiri wal-istishraq, mambo ya kueneza Ukristo na hiyo al-istishraq niliyosema, watu kutoka katika nchi za kimagharibi kwenda katika nchi za Kiislamu na kusoma kwa malengo ya kuangamiza misingi sahihi ya Uislamu. Lakini vile vile kuna njia kama kuipiga vita lugha ya Kiarabu. Ni jambo kama lakini lina athari kubwa sana. Watu lugha ya Kiarabu haina thamani kuliko lugha ya Kiingereza. Yaani wewe kama Muislamu, lugha ya kitabu chako Qur'an, Lugha aliyozungumza mtume wako, kwa nini isiwe na thamani? Umeandaliwa. Kwa humu tukiulizana unaojua Kiingereza na Kiarabu humu, hicho cha kuombea maji, wana cha Kiingereza yenyewe pia hamjui. Hasa sisi wabongo, mtu mtaalamu, lakini Kiingereza ukimpa dakika 5 hapa zungumza Kiingereza tu fluently, hutaki kugwaya gwaya. Basi labda huyu alisoma nje au aliishi Kenya. Wanaona wa Kenya kile Kiingereza na ule uzungu ndio upenda, ndio maana watazame pia athari yao ni mbaya sana. Ule umagharibi kule Kenya ndio usiseme. Mambo ya kijinga jinga, yani yote wameyavaa. Kwa lugha kama nilivyosema inabeba tamaduni. Tutakaongea kama mzungu. Kuna kijana anazungumza huko. Yupo mtoto mmoja juzi alikuwa yuko Mombasa na kakaangu. Tuko sema kutoka tiketi, naambia mtazame huyo. Anaongea na mamake. Akaenda akachukua soda na mkono wa kushoto. Mtoto kabisa ajua huyu ni ima ni Mbajuni au labda na asili ya Kiarabu ya Kihadharami au kadha, lakini anaishi Ulaya. Kwa pale mtoto Kiingereza na mama pale na kadha. Kasuka wallahi, kasuka mbele ya mama mzazi. Kasuka kabisa mtoto hivi. Kwa vile ana asili kama ya nywele nywele za Kiarabu, kasuka vizuri, kazifungaje hivi kabisa. Lugha imebeba tamaduni ya wenye lugha, ndio wanavyozungumza wenyewe. Kwa akachukua soda pale, ile soda pia anakunywa kwa kushoto. Kasuka mtoto wa kiume. Kwa sisi Waislamu wataka kuthamini lugha ya Kiarabu kwa sababu ndio lugha ya kitabu chetu, ndio lugha ya sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio lugha ya dini yetu. Dini yetu mafunzo yake yamewekwa katika lugha ya Kiarabu, si kwa sababu labda ni ule Uarabu tu. Hii ni Qur'ani imeteremshwa bilisani na Arabi. Mtume wetu alikuwa ni Mwarabu na ni mapenzi ya Allah tabarak wa taala. Inna Allah yafalu ma yurid, Allah afanya atakalo, kwa sababu lazima ilikuwa ichaguliwe lugha au Allah amchague anayemtaka. Kwa ingechaguliwa Mzigua, Msambaa, Mtanzania, kuna watu wengine pia wangesema, na haiwezekani ikawa lugha zote ikateremshwa kitabu kina lugha zote ili nyote mridhike. Kwa vile Allah afanya atakalo, alimteua Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Na sio kwamba watu wote walikuwa Waarabu, si ndio? Sasa hii lugha ya dini yetu tulikuwa sisi tuithamini, tuwasomeshe watoto Kiarabu na sisi tujue Kiarabu, tujifakhiri. Na ndio maana unaona zamani ilikuwa watu Kiswahili yaandikwa kwa herufi za nini? Za Kiarabu. Baba ile ba fatha ba, ba fatha baba. Wallahi mimi nilikuta karatasi kabisa kwenye mkoba wa mzee wangu, mkataba tena imechapishwa kwa lugha yake, lakini ukisoma ni Kiswahili, yani ukisoma ile ni Kiswahili ile sound yake, lakini herufi za Kiarabu. Humu kulifikia hivyo, tumepigwa vita. Haya mambo yalikuwemo hata humu. Lugha za Kiarabu zikauliwa kama miji ya Unguja na kadha, zikawa sio lugha tena rasmi. Ilikuwa lugha rasmi ilikuwa ni Kiarabu kule Unguja, sio rasmi tena na kadha hivi. Lugha ya Kiingereza ikawa ndio lugha hivi au Kiswahili na kadha. Ni ruke ruke mwisho. Namna ya kupambana na hizi fikra, kwanza ni kuelimisha watu dini. Watu wasomeshwe dini, dini isomeshwe, tulinganie watu katika Uislamu, tuirudishe jamii katika Uislamu sahihi, watu waonyeshe mahasini ya hii dini, thamani ya dini. Lakini jambo la pili, tuwe na izza na Uislamu. Sisi tujifakhiri Uislamu.
Jambo la tatu, tutabikishe Uislamu katika maisha yetu. Wewe Muislamu, kuanzia itikadi yako iwe ni itikadi ya Kiislamu. Na hilo litahakikika ikiwa kwanza, nukta ya mwanzo ni kusoma, ukajua itikadi sahihi, ukajua namna ya kuabudu, kumwabudu Mola wako, ukajua katika haia yako, muonekano wako, mavazi. Sisi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tufundisha mavazi, namna ya kuvaa, vazi liwe na urefu gani, vazi lisipituke fundo mbili, vazi lisikubane. Sio mwanaume kwamba ni mwanaume na wewe waruhusiwa ukavaa vazi inaonekana makalio. Tembea ukirukuu namna hiyo watu waona. Ndio mwingine mara kavaa kishati, mara kakichomekea, mara katia kijitisheti kwenye mkanda. Mtazama shida yote ya nini? Kana habba thiyabi ila rasulillah alqamis. Vazi alikuwa akilipenda zaidi bwana mtume ni nini? Ni kanzu. Sivaa kanzu tu atakupata wapi hayo? Uanze kuchomekea mara hivi mara hivi. Kuna mwingine ashajua hapa nikisujudu hapa naonekana hapa. Kwa mwingine aja achomekea pale tracksuit yake na ile fulana achomekea. Au mwingine anakuja na jifulana lake la Yanga au la Simba Sport Pesa. Sasa hivi mwingine wakuta waligeuza. Mtu akuta pale nje ageuza ili nje ndani. Yana shafikia wanajua hii Sport Pesa ni kamari. Lakini mimi kwa vile nina mapenzi tuna hii klabu yangu na hili chama, basi nimekuja msikitini ngoja nigeuze. Usifikie huko umetengenezwa wewe. Yaani kwa nini wewe uvae fulana kwanza ya chama? Wewe umefundishwa uchama. Umeutoa wapi uchama wewe? Huo uchama umeutoa wapi? Alafu fulana yatangaza kamari. Yenyewe ni tangazo. Pia umevaa. Kwa ndo ile kwamba sasa dini msikitini. Kwa vile kaja msikitini ndo aigeuza. Akitoka nje ya msikiti hakuna dini. Ile ni nadharia ya almania. Kutabikisha Uislamu. Mnaonaje watu wote wakawa wanavaa kanzu, wanavaa kofia, wamefuga ndevu wanaume, wanawake wamevaa hijabu shar'i. Unauza, unanunua, ni muhasibu uko hapa, ni hivi, ni muhandisi na kadha hivi. Tunaonaje uko hivi? Kitu gani kitapungua? Na mtu mwingine sasa, kwani kanzu na kofia ni katika baadhi ya maeneo ni shiar, ni alama ya Uislamu. Yawezekana kweli kuna watu ni vazi lao tu la asili wanavaa hata wanywaji pombe, lakini katika miji yetu hii ni shiar. Huwezi kukuta Mkristo kavaa kanzu na kofia, itakuwa ana mipango. Kisa mipango maneno, ana mipango. Sababu wapo wengine wavaa kanzu na kofia tena na koti, lakini ana mipango, ataka kura. Kwa vile kaja Tanga, kwa watu wanampanga, vaa vazi hili pale Tanga. Mji wa Uislamu una mipango. Tujifakhiri na dini. Yaani kwa nini wewe ukitaka kunyoa unyoe kiduku? Kwa nini tena mtu mzazi ampeleka mtoto saluni alafu huku chini ajifanya mchonga chonga? Kwa nini yani? Nani alokutengeneza hii namna ya kunywa? Hii akili kaitengeneza nani akili yako? Kwani wewe hujafundishwa namna ya kunyoa? Au kama wewe ndio hufugi ndevu wazinyoa hiyo kakufundisha nani? Na mtu mwingine nini afuka tengeneza mwingine kapitisha hivi kafanya hivi, ana mapelepele yamemjaa. Kwa nini uishi hivyo wewe? Na mafunzo ya dini yako mazuri tu. Mbona wahangaika wewe? Mbona wahangaishwa? Mbona kuna watu wanakuhangaisha? Tena wamejificha wala huwajui, lakini walikuwekea hii mifumo. Kwa tuutabikishe Uislamu. Jambo jingine ni kuzibainisha hakika ya hizi mabadi na hii misingi kwa watu wakajua. Na iko mingi hapa hatujaitaja sasa. Tutataja ukomunisti huu hatujauzungumza. Kuna capitalism, ubepari haujazungumzwa. Kuna demokrasi haijazungumzwa. Kuna usocialisti haujazungumzwa. Ujamaa, kuna ishtirakia, ushirika. Ndio maana zamani kulikuwa na maduka ya ushirika, ushirika na ujamaa.
Hizi fikra zote kina Karl Marx nyingine zimeletwa muda mrefu. Mambo ya hujumu uchumi au na ujamaa, ni mambo watu wametolewa mbali. Kuna hiyo secularism al-almania, kwamba dini msikitini hapa hapana dini, kwenye kazi hakuna dini, kwenye serikali hakuna dini, mashule hakuna dini, msafiri akisafiri hana dini, ndio ile misemo msafiri kafiri. Yote hii itakuwa izungumzwe, watu wajue. Mambo ya kaumia, kaumia ndo nationalism, nchi kwanza, dini tuache pembeni, kwanza nchi. Uzalendo, ile neno uzalendo hili hali, yani sio neno tu kwamba lina maana nzuri tu kwa itlaqi yake, ndio kaumia, alwatania, haya mambo yote hapo. Mambo ya racialism, kutumia akili tu, akili baba, hizo zote ni fikra. Mambo ya falsafa, hizo ni katika mabadi ambayo yatakiwa Waislamu wabainishiwe madhara yake na zilianza lini. Ndio maana nasema hii mada yatakiwa tu labda kwenye markazi uamue tu kila wiki unaweka, basi ifika miaka mitatu hiyo ikuwe na silsila, sababu hiyo kaumia hiyo imetuzuru sana hiyo. Yaani mtu yuko radhi amtukane ndugu yake kwa sababu tu sio wa nchi yake, yule mkadha, yule mkadha, kaumia imetengenezwa. Watania, miji, wa kwetu yule, ushaelewa, njia yetu yule, ipo hiyo. Hizi afkari zote zitakuwa zibainishwe kwa watu, watu wazijue, ili iwe ni sababu ya watu kuziacha au kuzipiga vita. Bila ya hivyo ni vitu sirria kama tulivyosema, wenyewe vimejificha, unaona kawaida tu. Yaani huwezi kuamini sasa hivi mpaka maziko, so harusi, mpaka maziko. Juzi tumezika mtu mmoja kule, basi mpaka bwana mmoja ana cheo pale, kaja Mkristo, Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo ni Pangani tena bweni kwa masharifu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapo aspika huyu, hapo aspika huyu, pamewekwa viti pale, aje huyu, hapo aspika huyu. Kwa naye akaja ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mmoja katika mwenyeji naye amin, akaitikia amin. Sema hii kiboko. Yaani watu wamefikishwa hapa. Kuna kaburi moja pale kwenye makaburi pale imewekwa na picha ya maiti. Yaani yule aliyokufa picha yake ni hii, tiles full tiles na picha. Yaani yale mambo ya Kikristo. Na sisi tunasema kuna wengine wataiga, sababu wanataka waje watoto wao wajiona kumbukumbu ya mzee, mzee alikuwa ndo huyu, kumbe picha yake kaburini pia wakija kufanya ziara. Mambo ya Kikristo na mashada na maua makaburini. Yaani mpaka kwenye misiba tunaiga sasa. Kwa tuna haja ya kubainisha mambo haya. Katika njia za kupambana na kubainisha mambo haya kwa Waislamu. Naona niishie hapa. Mambo ni mingi, wanaochuoni wanaeleza. Nyingine ni mambo ya kiserikali, wanaobeba fikra hizi wakinasihiwa ikataa watakiwa wauliwe. Na haya mambo yameathiri. Ukiona maulama kama kina Ibn Baz na mufti walikuwa Saudia, manake haya mambo yameathiri nchi hizo. Sikwambii walikuwa wanawapa karar wafalme na watawala, watu namna hii wamenasihiwa wataki wauliwe. Ndio mtu anakuja, wameweka mpaka makongamano pale Saudia, makongamano ya wanawake. Sheikh Rabi ana risala maalum ananasihi wanawake wale. Sio ya mambo yameathiri huku tu Saudi Arabia. Na mtu jana ananiambia bwana, Saudi Arabia wajua wana timu pia ya wanawake ya mpira. Mimi sijui kweli jamani. Na mtu anayo taaluma kweli? Kweli? Mtu ananiambia nasema sijui. Lakini watu wanafika pabaya. Yote ni hizi fikra. Na hawa maulama wetu wanafanya kazi kubwa sana. Ukiona maulama wakaeleza watu machukua mashaitani haya ma TV mwaingiza majumbani, shaitani mwafuga majumbani, mtakuwa na kizazi cha ovyo. Watu wameona Ulaya kuna timu ya wanawake na watakuwa wana timu wanawake.
Ulaya kuna kadha na watakaowe kadha, watu wanaiga. Kwa unaona mpaka na Cristiano Ronaldo sasa wamechukuliwa wanacheza mpira Saudia. Kuna matimu watu washindana vijana wa Kiislamu kuweka mali. Tizama mshahara anaolipa Cristiano Ronaldo. Msimu mmoja aliocheza amenunua ndege yake private. Sikumbuki tena bilioni ngapi. Hela za Waislamu, vijana wa Kiislamu. Kwa maulama mambo mengine ni ya watawala, watu wenye fikra hizi wafanye hivi. Zizuiliwe channels mbalimbali. Ndio maana kuna nchi nyingine wanabana na nchi zaweza. Ndio maana kuna wakati nchi kama ina mipango fulani inazuia, ukiingia kuna mtandao fulani upatikani. Wanawashauri watawala. Ndio maana hata Saudia mambo ya kupiga video call na kadha mpaka wana VPN. Pia kuna vitu vinabanwa. Sijui mambo ya kutafuta, sijui mitandao ya ngono, si uingie tu upate kirahisi, sio rahisi mpaka una mipango mingine. Yaani uonekane wewe mwenyewe sasa ni shetani umezidi, una ule ufirauni wa utaka sasa. Sasa utajua mwenyewe. Lakini huku kikliki tu. Wow. Nchi nazo pia zatakiwa kuna mambo za, na wallahi nchi zaweza. Kuna wakati zazimwa kabisa data huko. Ndio mfanya. Hamna kitu. Hamna mtandao. Lakini pia tutafute akhafu dhararaini wakati mwingine. Mimi nilikuwa najiuliza sana, hivi serikali haiwezi kuingilia kati haya mabasi yote haya yenye ma TV hivyo hivyo kwamba wanaosafiri kuna Waislamu na hatutaki Qur'ani wala hatutaki kwaya. Hebu basi akhafu dhararaini tuweke hata waambiwe hawa waweke namna ya kufuga kuku. Na kana tafakari sababu kama sisi wengine ni waathirika, tutasafiri na hatuna vigari, kwa tuingia humo. Waweza sikiliza ule muziki. Juzi nimekwenda Moshi na Tilisho, gari inaitwa Tilisho, toka saa 2 mpaka alfajiri na kuna kwaya tu. Alfajiri na iswali pale Kifaru, huku kwaya huku na swali, alhamdulillah. Kwaya la ilaha illa, ni ngumu sana. Utafanyaje sasa kusafiri na haja ya usafiri? Utakwenda kwa mguu kutoka Dar es Salaam mpaka Moshi au na punda na gari yako huna binafsi, wapanda. Sasa watu alau washauriwe hawa muda wote ule, toka mtu atoka Tanga mpaka afika Dar es Salaam, wakitohoa wameingiza ngumi au vichekesho, mzee Majuto Kingwendu ndo ametohoa mziki. Kwa nini basi hatuwekei japo wakaambua bwana haya, hebu wekeni namna ya kufuga kuku, ala watu wafundisha kita kufuga kuku ujasiriamali, namna ya kufanya hivi, namna ya kuvua samaki kwa njia za sahihi, sio kwa za haramu za mabomu. Watu wakafundishwa namna ya kufuga nyuki, namna ya kufanya hivi. Alau basi mtu alau akapanda mpaka akafika, kuna jambo akajifundisha namna ya kulima nyanya, namna ya kulima hivi, kuandaa bustani. Alau kwa sababu wao wenyewe hawezi, alau wakamwambia fanyeni hivi. Tutamani basi alau akhafu dararain. Lakini juzi moja mimi nimepanda gari, la ilaha illa Allah, nyimbo moja ndio naisikia kwenye gari. Basi wallahi mpaka wale wakina mama wenyewe walikuwa mule wanaona haya, mama wana wainama hivi, afu BASATA imepitisha hii. BASATA inatazama maadili gani? Hivi nyimbo hii yaweza kusikiliza mtu na mama yake kwenye gari moja? Mnaandaa jamii gani? Sasa njia ziko nyingi sana, lakini sisi wenyewe kama Waislamu tuweke mikakati ya kulea watoto wetu katika malezi bora. Majumbani tusafishe haya mambo ambayo yataathiri watoto. Watoto wanasoma maskuli, lakini ujue kuna athari kubwa. Jitahidini watoto kuwasomesha dini. So dini analisali moja kutwa nzima ashinda shule, na akirudi hana dini anayosoma. Au mwalimu wa tuition akija pia mbwa, subiri kidogo ustazi ana homework. Au nyaja wakuta. Abu Imani zamani hujasomesha tuition. Watu wasoma kule, sisi mtasi kwa tunao tutafuta kidogo alau upate hela ya mkarara. Kwenda kwa nyumba fulani hivi, mtu ana hela zake, watoto wasoma maskuli huko, jioni waingia pale. Mimi pia nishawahi kwamba subiri kidogo ustazi hapo, watoto kidogo wana homework. Wengine subiri ustazi kidogo, watoto wala. Mwekeni na ustazi na ubwabwa.
Yani kashinda kote kule, muda wa ustazi pia ndo ala ubwabwa. Ule muda wa ustazi pia ndo afanya homework. Nyie mmefanya dhulma sana na dini ya Allah. Mmedhulumu sana dini ya Allah. Mmewaandaa watoto wabaya, tumekuwa na watoto wa ovyo kabisa wasiotaka dini. Kwa lazima turudi nyuma, tuwe na tarbia nzuri ya Uislamu. Watoto wetu wapende dini, wathamini ilmu ya dini, wathamini walobeba ilmu ya dini. Mpaka hapa tuishie. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Mniwe radhi, naona dakika 40 saa 2 kama nilivyowaambia hizi mada ni pana, lakini tufupisha fupisha alau tupate tu ile nubdha ya haya mambo, na Allah tupe taufiki ya kuweza kuyasimamia. Lakini najua pia vijana wetu wa studio wanafanya kazi kubwa na tuwaunge mkono, sababu katika njia pia sikuitaja, lakini ni sisi kuvamia hizi wasaili kwa kueneza misingi ya Uislamu. Si TikTok kila mmoja aruhusiwa huko TikTok, eh? Inaitwaje? TikTok. Kila mmoja aruhusiwa, wana wewe haya. Lakini vijana wanafanya. Ukaweka hivi wewe weka hichi. YouTube na nyinyi mnapandisha maudhuati mbalimbali. Kwa vijana Allah wawafikishe. Na sasa hivi watu wako live, watu wanasikiliza pia hizi, watu wa mbali, na watu wanaosikiliza ni wengi kuliko mliomo. Niliona muhadhara wa Keko watu 500 live wanasikiliza. Na maana watu wa mbali tulikuwa tueneze na sisi tupambane. Kama kuna vijana wanaweza kuandika waandike. Vijana wa mavyuo, kuna program za Islamization of knowledge, kusilimisha elimu. Mpo humu, sio mkae tu mmesoma mshajua madhara, mtakuwa muandike ubovu wa nadharia fulani, ubovu wa nadharia fulani, ubovu wa nadharia hii, madhara nadharia hii, nadharia hii si kweli, hii kweli. Sawa sawa. Inshallah Allah atuwafikishe kuyafanyia kazi yale ambayo tumeyasikia. Sisi kwanza tunazungumza na nyinyi ambao mnasikia, mnasikiliza. Allahu a'la wa a'lam. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam.